Baada ya vuta ni kuvute kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la Haji Manara na ZAIYLISSA pamoja na Dulla Makabila, hatimaye Haji Manara ameamua kufunga ndoa kabisa na ZAIYLISSA, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu kimefanyika kimya kimya na siri kubwa. Yaani watu wamekuja kushtuka, Haji Manara ameposti picha na kusema kwamba tayari ndoa imeshafungwa na maisha mengine yaendelee. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili sakata ambalo limetokea, maana ni maajabu kweli kweli. Wakati vijana wanakimbia kuoa, yeye Haji Manara anazikimbilia ndoa kama mvua. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msemaji Haji Manara ameona mambo yasiwe mengi kwa sababu huko mitandaoni kwa sasa gumzo lilikuwa ni kubwa kinoma noma kutokana na yeye kuwepo kwenye masuala ya kimapenzi na ZAIYLISSA. Tena hapa juzi kati amemvisha pete, ndo gumzo limekuwa ni zito ile mbaya, kwa sababu ex wa ZAIYLISSA Dulla Makabila ameachia wimbo unaoitwa Furahi. Kwenye huo wimbo amewachamba kinoma noma ZAIYLISSA pamoja na mpenzi wake Haji Manara na kusababisha mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii hadi ikapelekea Dulla Makabila akaitwa polisi. Na Dulla Makabila alipohojiwa na waandishi wa habari amesema kwamba Haji Manara anahusika 100% yeye kuitwa polisi. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba vita imekuwa kubwa na serious kinoma noma kati ya Haji Manara na Dulla Makabila, na kisa ni mwanamke ambaye ni ZAIYLISSA. Kwa hiyo Haji Manara ameona mambo yasiwe mengi, akaamua kumchukua ZAIYLISSA na kwenda nyumbani kwao huko Mbagala kwa kaka yake ZAIYLISSA, na wameenda kufunga ndoa, na kwa sasa kila kitu kiko bulbul kabisa. Yaani sasa ni rasmi, Haji Manara ni mume wa ZAIYLISSA na ZAIYLISSA ni mke wa Haji Manara kisheria kabisa, yani kwa Mungu pamoja na kimahakama, yani kwa sheria za nchi yule ni mke wake. Kwa hiyo kwa sasa hakuna habari nyingine ambazo zitakuwa zinatamba zaidi ya Haji Manara kufunga ndoa na ZAIYLISSA. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatania kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dulla Makabila na yeye kwa sasa ameingia studio kuweza kuachia ngoma nyingine ya kuweza kuwa diss. Kwa hiyo watu wanasubiria Dulla Makabila atachukua uamuzi gani mara baada ya Haji Manara kumuoa mrembo huyo, na vita yao kuwa kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, kitendo cha Haji Manara kufunga ndoa na ZAIYLISSA na kusababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Achia maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.